Happy with the 3 points. We don't follow records, but it's important to win. We play 7 games, we win 7 games. We didn't concede goal. It's very important because I always told the player, if we don't concede goal, we can score any moment. We have very high quality players. And today was special because to play in a pitch like that, with a hard team like is Coastal Union, and with the, let me see, bad performance for the referees. I'm not happy with the performance of the referees, but winning 3 points here is very good. These 3 points will help us a lot in the final third in the league.
Coach, how do you feel to get a 7 clean sheet in NBC Premier League?
Happy, it's our job. We're working hard for that. But the most important for us is get the 3 points. But I'm happy, and as I said before, it's a hard work for the player, for the technical staff, and a lot of commitment. And even today was Komeni in the goal post. Didn't play in all the game in the season and make a very good game. I'm very happy for him as well, and we prove we have quality players.
Next match we play against Singida Black Star. You are planning?
But my friend, we're talking about this game.
Yes.
When the press conference against Singida, I will tell the plan.
Coach, was the pitch the reason like you failed to play?
Yeah, it's impossible to play high level football in a pitch like that. I'm sorry to say that. I love Arusha, this, but I think the people must try to do something with the pitch, because if you want to play games here with the high level, even the, I think I'm very happy and proud to be part of the Tanzanian league, but we need to improve. If we want to be a name in between the 5, 6 league in Africa, we need to have good pitch to bring good show to the people, because football is for the people. And you see, both things we cannot play. We need to put long ball, long ball, long ball, and this is not good for the game, not only for me, because people say I complain. I complain and name all the coaches, all the team, because you play in a good pitch, the quality of the game is different.
You missed some players from your squad. You take it different time.
No, always we play every 3 days. We play a game. It's obviously we need to miss some player for yellow card like Diarra today, Gaucho the other day, some injuries like Musonda, and some players to rest. I need to make some rotation like every coach can do. But the most important is we have a big squad and big quality, and the players who come inside, they perform very well. I'm very happy for that.
Hey, thank you, coach. Thank you.
Ilikuwa nzuri kama tulivyosema mwanzo, kama mechi itakuwa ngumu na tunacheza na timu ambayo ina quality ya wachezaji kutoka mataifa tofauti, lakini tumejaribu kuwa push, tumejaribu kuwazuia na tumejaribu kushambulia. Na ukiangalia timu yangu kipindi cha kwanza tumeweza kutengeneza nafasi kama mbili tatu. Nilikuwa nimeshawaambia wachezaji wangu kwamba to be composed in front of target, lakini kikubwa nazidi ukikosa nafasi mbili tatu, wakija kwako ongea wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo mimi nasema Yanga wametumia kupata ushindi kwa wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo moja moja, kwa sababu goli waliolifunga lilitakiwa jitihada za mchezaji binafsi kuweza kupata goli na katika eneo ambalo alikuwa. Kwa hiyo kikubwa ninachosema ni kwamba ninazidi kuihamisha timu yangu na siku chache nilionayo, lakini nimeona kuna mapungufu na kuna mafanikio. Kwa hiyo tungeweza kutengeneza nafasi nyingi na tungeweza kuzitumia hata japo mbili. Hii mechi kwangu mimi ilikuwa inaenda sare, lakini matokeo ya mpira ndio yanakuwa hivyo, wakati mwingine yanakuwa hayako upande wako. Kwa hiyo mimi nasema nimeyakubali na tutaenda kukaa na kutengeneza yale mapungufu, kurekebisha na mazuri kuboresha zaidi.
Pengine leo kocha umejifunza jinsi ya kutumia nafasi kucheza timu kubwa kama Young Africans.
Ndio nilosema kwamba unapopoteza nafasi ujue utaadhibiwa. Kwa hiyo kitu cha kuweka umakini sana tunapotengeneza nafasi. Ukicheza na timu ngumu, timu kubwa kama hizi, ni kwamba ukipata nafasi zako mbili basi japo tumia moja. Ukidelay kutumia basi ujue kinyume chake wewe utakapopata matatizo ni wewe.